Serikali ya Kenya na ya Uingereza imeahidi kuendelea kuimarisha uhusiano wao hasa katika sekta ya usalama.
A series of engagements focusing on the compact agreements that began in 2018.
Kwenye kikao cha leo baina ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na mwenzake wa Uingereza Tom Tugendhat, viongozi wale wametia saini mikataba ya kukabiliana na ulanguzi wa fedha na ufadhili wa kigaidi.
Is that we have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities.
The UK government is already supporting with 1.7 billion shillings a year counter-terrorism work in Kenya. This is a huge contribution to a very large effort by the Kenyan government.
Makubaliano haya yanatarajiwa kuanza kutekelezwa baada ya wiki 2 hivi, ikiaminika taifa la Uingereza wamekuwa wakifadhili Kenya na kima cha shilingi bilioni 1 kila mwaka.
We want to commit ourselves to ensure that over and above the framework documents that have been signed, we are going to rapidly develop action plans, which should be concluded in the next 2 weeks or so, so that we can have this program running into the future, making sure that our countries are aligned and looking at our stability from a common perspective.
At sea, on land, in cyberspace, challenge us both and challenge us together. And so working together is the only way to secure the British people, just as it's the only way to secure the Kenyan people.
Kando na hayo, serikali ya Kenya inapania kusuluhisha mauaji ya Agnes Wanjiru na anayeaminika alifariki baada ya kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza kwa njia ya kidiplomasia. Kufikia sasa, serikali ya Kenya imekuwa ikishinikiza kuwa kesi dhidi ya mauaji ya Wanjiru inapaswa kufanyika humu nchini, kinyume na jinsi imekuwa ikifanyika katika taifa la Uingereza.
We'll be looking at closure very soon on the matter of the death of Ms. Wanjiru, which occurred some years back. And it's also part of perhaps what would happen when you have interactions. You expect a few unfortunate incidents, but the two countries are resolving the matter diplomatically, quietly, and also in the spirit of friendship and openness. And when the matter is concluded fully, we'll be able to report progress.
Zablon Macharia, Undugu TV.